Ondoke. Mtazamaji wa Lokoma TV, huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unakwenda kutengeneza historia kwa taifa la Tanzania hapo siku ya kesho tarehe 28, masaa machache kutoka sasa. Klabu ya Yanga watakuwa wanawakilisha washabiki wa Yanga pamoja na taifa kwa ujumla, wakipambana dhidi ya USM Alger, mchezo wa hatua ya kwanza fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2022-23. Hao kwa mbali kabisa unaona ni baadhi ya wachezaji na nyota wa klabu ya USM Alger ambao tayari wapo kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Nyerere, ardhi ya Tanzania, ambako tunaona kwa mbali katika dimba hili la Benjamin Mkapa nyasi asili, wakiwa wanajiandaa kwa kuanza mazoezi mepesi kabla ya tukio zima halijaendelea. Na unachokiona kwa mbali ni kwamba nyota kabisa wachezaji wa klabu ya USM Alger ambao wao tukumbuke mkondo wa hatua ya nusu fainali USM Alger walifurusha kwenye mashindano the klabu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Lakini klabu ya Yanga wao walifurusha klabu ya Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini katika michezo miwili ya hatua ya nusu fainali. Hichi unachokiona hapa ni hatua chache kwa wachezaji benchi la ufundi la USM Alger wakijiandaa kwa ajili ya mazoezi. Uwanja umetunzwa, kijani kimetulia, kijani kibichi cha uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu toka umetengenezwa mwaka 2007 ulipoanza kutumika kwa mara ya kwanza. Uwanja huu haujawahi kushuhudia mchezo mkubwa wa daraja la fainali likihusisha timu ya taifa ya Tanzania ama vilabu vyote vinavyotoka katika ardhi ya Tanzania. Ikumbuke kwamba michezo mikubwa iliyopata kupigwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa tangu kufungwa kwake ni mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, mchezo wa ufunguzi ambao Abdi Kasim Babi Balaki wa Unguja wakati huo aliweza kufunga goli bora zaidi la ufunguzi shuti ambalo lina takriban kilomita 25 lililoenda kujaa uwanja kwenye nyavu moja kwa moja na Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Huo ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi mwaka 2007. Lakini kesho ni historia nyingine kabisa inakwenda kutengenezwa katika dimba hili la uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wenyeji wa fainali ya kwanza klabu ya Yanga waite wananchi watakuwa wanakiwasha dhidi ya wageni wao USM Alger. Ninaye hapa mwandishi mwandamizi kabisa, jina lake na tabasamu lake vinafanana. Huyu ni Furaha, nataka afurahike kidogo. Furaha, kesho Yanga wako hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nataka nisikie maoni yako, namna ambavyo unategemea kwenda kuona mchezo namna gani. Karibu Furaha Mimosa.
Nashukuru, tunategemea kuona mchezo mzuri kwa sababu ni mchezo ambao Watanzania wanausubiri kwa hamu kubwa sana. Ukiangalia kwa kizazi kama chetu sisi hapa ambao tumezaliwa kuanzia 97 hivi, hatujawahi kushuhudia hiki kitu. Kwa mara ya kwanza kesho tunakwenda kushuhudia. So tuko very happy, tunasubiri kwa hamu.
Huyu ni Furaha Mimosa, nataka uniambie wewe, kwako wewe kama mwandishi tu, mchezo huu una maana gani wa kesho?
Una maana kubwa sio kwa Yanga tu lakini pia kwa Tanzania. Yeah.
Unakwenda kuhodhi tukio kubwa sana siku ya kesho. Nilikuwa nakwambia kwamba michezo mikubwa ambayo imepata kufanyika hapa ni pamoja na klabu ya Everton kutoka nchini England ilicheza na Gor Mahia hapa, lakini pia klabu ya Sevilla ilicheza na klabu ya Simba, lakini pia timu ya taifa ya Brazil ilipata kukipiga 2010 dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Uwanja wa Benjamin Mkapa umeshashuhudia shughuli kubwa sana, lakini kesho ni shughuli ya kihistoria, ni shughuli kubwa, lakini pia ni shughuli ya kihistoria tutakapoishuhudia klabu ya Yanga wakienda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger kutoka mji mkuu wa Algeria, Alger, ambako shughuli itakwenda kuanza majira ya saa 10 jioni, ambako tutakwenda kushuhudia kile ambacho Watanzania wengi wanakitegemea. Nataka nikupe hadithi fupi sana kuhusu USM Alger. Hawa bwana Wana story nzuri ambao wameifanya. Nilikwambia nusu fainali yao waliweza kuipasua vipande vipande klabu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, ambako walishinda. Lakini ukae ukijua mtazamaji wa Lokoma TV, klabu ya Yanga wao walifurusha nje ya mashindano haya klabu ya Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini kwa mzee Madiba, kwa mzee Mandela, rafiki kabisa wa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Lakini sasa ni vita ya Afrika Kaskazini dhidi ya Afrika Mashariki, nikiwa na maana kwamba USM Alger wanatoka kwenye taifa la ukanda wa Afrika Kaskazini, lakini klabu ya Yanga wanatoka Tanzania, Afrika Mashariki. Sasa ni nini ambacho unaweza ukakitegemea kukiona kwenye mchezo huu? Hao ni baadhi ya wachezaji nyota wa klabu ya USM Alger ambao tayari wapo Tanzania kwa masiku kadhaa. Hawa Union Sportivo de la Medina de Alger, hao ndo USM Alger ambao ndo jina lao kiufupi. Hii ni klabu ambayo ina majina mengi ya utani, inaitwa USMA, lakini jina lake lingine ni The Asmaite, lakini kuna Already El Bahaja, lakini Litadi, ikiwa na maana The Union. Hayo ni baadhi ya majina yake ya utani, lakini pia Soutrana, lakini pia hilo ni jina lao la utani. Sasa USM Alger unaweza kufahamu kwamba hii ni klabu iliyoanzishwa Julai 5 mwaka 1937 ikiwa na umri wa miaka 85, na hii ni klabu ambayo inaitwa Union Sportive Musulmane Algeroise ambayo inatumia uwanja unaoitwa Omar Hamdani Stadium ama Omar bin Haraba Stadium, lakini uwanja wao wa nyumbani una uwezo wa kubeba watu takribani 17,500. Ni uwanja mdogo ambao naamini klabu ya Yanga watanufaika wakienda kucheza mchezo wa marejeano. Haijajulikana kwamba watabadilisha uwanja kwa kukidhi vigezo vya CAF kwenye mchezo wa fainali, lakini kama watatumia uwanja huu basi Yanga atakuwa na nafasi ya kucheza kwenye eneo ambalo halina mashabiki wengi sana, na tujue mashabiki wa Kiarabu ni hodari sana ama ni mashuhuri kwa kuzomea ama kupiga makelele, lakini kama kuna watu 17,000 tu haitakuwa shughuli kubwa. Lakini rais wa klabu hii anaitwa Sid Ahmed Arabu, lakini kocha ama meneja anaitwa Abdulhak Benchika. Huyu ndio kocha wa klabu hii, lakini hii inashiriki ligi kuu ama unasema ligi 1 na mwaka 2021-22 ilishika nafasi ya 4 kwenye ligi ya kwao. Hawa ndo USM Alger ambao historia yao inaonyesha ni klabu ambayo mafanikio pia si haba sana, lakini klabu ya Yanga wao tayari ni mabingwa mpaka sasa wakiwa na alama zao za kutosha, huko USM Alger mpaka sasa wakiwa bado hawana nafasi ya kuwa mabingwa katika ligi yao. Vitu vingine ambavyo nataka kufahamu ni kwamba hii ni klabu ambayo inafanya vizuri kwenye ukanda wao, lakini pia ni klabu ambayo ina ushindani wa jadi na vilabu vingi sana kwenye upande kule wa Afrika Kaskazini. Mtazamaji wa Lokoma TV, nataka nikwambie ni US Alger, hawa ndo wapinzani wa USM Alger wa muda mrefu zaidi, lakini pia CR Belouizdad pia na wao pia ni washindani wa jadi wa kitaifa katika nchi ya Algeria. Kumradhi. Lakini JS Kabylie pia yeye ni timu ambazo zinashindana sana. Washindani gani ambao wanashindana kiukanda na USM Alger ni wapo Wydad, wapo lakini pia ukiacha Wydad, Casablanca Morocco, yapo Esperance de Tunis. Hiyo ni miongoni mwa nafasi ambazo zinaonekana kuwa na ushindani. Lakini nataka nikwambie kwenye makundi, klabu ya Yanga mpaka kufika hatua ya fainali imepita katika njia gani ambazo mtazamaji wa Lokoma unatakiwa ungamue ngamue udamu udamu upate vionjo kidogo vya kuhusiana na safari ilivyoanza. Ukitazama mazoezi yanafanyika hapo, unaweza kuona mpira mchezo rahisi kidogo, lakini
Pita hivi rudi ndani, sawa babu. Hii hapa inakuwaje?
yeye nani?
Ungana na huyu, naomba tuende babu. Wewe na sendo zako, sitaki mtu mwenye sendo, naomba.
Jinsi ambavyo utakwenda.
Mchezo wa kesho utakwenda kuwa mchezo mzuri kwa sababu timu mbili zimejiandaa na maandalizi ya timu zote mbili ndio zinaleta ukubwa wa mchezo. Lakini achana na hilo, mchezo ni wa fainali. Mara ya kwanza Young Africans wacheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa hiyo ni kitu kikubwa kwao, lakini pia ni kitu kikubwa kwa Tanzania kwa sababu tunataka kuona timu ikibeba kombe, sio tu kushiriki mchezo wa kitazama vikosi vya.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna mbambamba.